Pride.
Staa wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Rajab Abdul Kahali almaarufu kama Harmonize amethibitisha mapenzi yake mazito kwa mwanasocialite wa Rwanda Phiona almaarufu kama Yolo The Queen kwa njia ya kipekee na ya gharama kubwa. Ilikuwa Jumanne ambapo bosi huyo wa Konde Music Worldwide alifichua kuwa amemnunulia mrembo huyo mwenye umbo la kuvutia gari nyeupe aina ya Velar Range Rover. Kondeboy aliposti video ya gari hilo la gharama alilomnunulia Phiona kwenye ukurasa wake wa Instagram na kubainisha kuwa kutumia pesa kwa ajili ya mtu anayempenda ni njia ya kuonesha mapenzi yake kwake. Na nukuu hapa alichokiandika: "Ninaposema nakupenda, pesa zangu ni zako mwenyewe. Hongera sana boss Yolo The Queen," Harmonize alisema kwenye Instagram. Mwimbaji huyo wa ngoma ya Single Again anasema kuwa anajivunia mwenyewe kwa kupata njia ya kupenda tena. Pia anasema kwamba sasa tayari anaweza kuzungumza lugha ya Kinyarwanda kwa hisani ya mpenzi wake huyo mpya. Phiona inasemekana kuwa ni mmoja wa wanasocialite waliofanikiwa zaidi nchini Rwanda na vitongoji vyake. Mwanamitindo huyo mrembo na mshawishi wa Instagram anajulikana kwa misemo yake ya kuvutia kama Wake Pray Slay na Sweeter Than Honey. Wakati alipoulizwa kwa nini hapendi wanawake wenye makalio madogo na kupendelea wale wenye makubwa, Harmonize alijibu hivi, na nukuu hapa maneno yake: "Usikutane naenda kuwa msichana wa namna hiyo, insha Allah juu ya Mungu, lakini kila mwanaume anampenda mwanamke. Wengine hawawezi kusema, hata dada zetu wenyewe wanajua ukweli," amesema Harmonize. Harmonize alimtambulisha Phiona kama mpenzi wake mpya mwezi Mei mwaka huu, lakini amekuwa kimya kumhusu katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Thibitisho la mapenzi yake kwa malkia huyo wa Rwanda linakuja siku chache tu baada ya yeye na aliyekuwa mpenzi wake mwigizaji Kajala Masanja kushambuliana na kuaibishana hadharani kwenye mtandao wa Instagram. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.